Na kitabu cha Yoshua ni kitabu baada ya vitabu vitano vya Torati ambavyo vimeandikwa na Musa. Musa kama kiongozi wa taifa la Israeli ameandika vitabu vitano, lakini kitabu cha sita na hivi vitabu vitano ni kama wasomi wanaviita Pentateuch, yani ni vitabu vitano vya Torati, lakini ni vitabu vitano vya namna na maisha, kuanzia vile ambavyo dunia inaonekana kuumbwa mpaka vile ambavyo Mungu analitoa taifa lake katika mikono ya watumwa, katika utumwa wa Misri, mpaka pale ambapo hajawafikisha Kanaani. Lakini basi vitabu hivi vitano vinaishia mahali fulani, ili kitabu cha sita ambacho kikijumuishwa katika vitabu vya historia ya wana wa Israeli pengine kingeitwa Hexateuch, kwa maana ya kwamba ni kitabu cha sita katika mtiririko wa maisha na historia ya wana wa Israeli. Kitabu cha Yoshua kinaandikwa baada ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati, yani ni kitabu cha ukumbusho wa Torati ambacho chenyewe pia kimeandikwa na Musa kama kitabu chake cha mwisho kabla ya kufa kwake. Maana hata hivyo ni kitabu ambacho pia kinaeleza maisha ya mwisho mwisho ya Musa, ambayo pengine wanazuoni wanakubaliana ya kwamba katika mwisho mwisho wa sura ya 34 ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati huenda halijaandikwa na Musa, imeandikwa na Yoshua, maana hakuna mtu anayeweza kuandika kifo chake hata baada ya kifo chake. Kwa hiyo inaonekana ya kwamba kitabu cha Yoshua kinaanza baada ya mwisho wa maisha ya Musa, mtumishi wa Bwana, ambaye historia yake inafungwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Na mpenda Musa kabla ya kifo chake anachukua maamuzi ya kufanya hotuba yake ya mwisho kwa taifa la Israeli. Na unajua Musa anafanya hotuba yake ya mwisho, tena anakaza juu ya vile ambavyo Bwana ametaka taifa lake lifanye. Na hivyo Musa akijua ya kwamba taifa lililotoka Misri, wale watu wa kwanza walioona mkono wa Mungu wa ushujaa, mkono wa Mungu wenye nguvu katika taifa la Misri, sio wote waliofika mpaka kifiko hichi cha ng'ambo ya mto wa Yordan. Na hivyo kizazi kikubwa kilizaliwa jangwani, kilizaliwa nyakati ambazo hakikujua hasa kiini cha vile ambavyo Bwana alichipusha ukombozi kwa taifa lake kwa mkono wenye nguvu, wenye ushujaa. Na hivyo Musa anaamua kuchukua maamuzi. Anasema hapana, nitawafanyia hotuba itakayowaonyesha tumetoka wapi, Mungu alitaka nini, tukifanya nini tutapata nini, na tukifanya nini tutakosa nini. Anawaeleza wazi. Na hivyo ni kitabu kilichobeba hotuba. Karibu wanazuoni wanakubaliana ni kama hotuba zilizogawanywa katika makundi matatu. Anafanya hotuba ya kwanza, anafanya hotuba ya pili, na mwisho anafanya hotuba yake ya tatu kumaliza kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Na ndio maana wakakiandika ni kumbukumbu, ni kukumbushwa juu ya Torati, kukumbushwa juu ya mapenzi na matakwa ya kimungu. Yoshua kitabu hicho kinaandikwa baada ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Lakini baada ya kitabu cha Yoshua ndipo kinazaliwa kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi kinaandika maisha ya taifa la Israeli wakiwa jangwani au wakiwa Kanaani, na vile ambavyo tayari wamegawana ardhi, wamegawana maeneo, lakini kuna baadhi ya maeneo hawajayateka. Maana sio kwa sababu Mungu hajawapa kuteka, ila kwa sababu wao wamekuwa wazembe katika kuteka. Maana Mungu aliwaambia mataifa yote muyaondoe, lakini wao katika hekima yao kama wana wa Israeli wakaamua baadhi ya mataifa kuyaacha. Kwa hiyo kitabu cha Waamuzi kinakuja kama matokeo ya vile ambavyo wale waliowaacha Katika nchi ya Kanaani ambao hawakuondoka, wanawatesa, na hivyo Bwana anawainulia waamuzi kadha wa kadha. Maana hata hivyo maisha ya Musa yalikoma katika kitabu cha mwisho ambacho anakiandika chenye sura 24. Kwa hiyo mwisho na yeye kifo chake kinarekodiwa ya kwamba na yeye alilala mauti, na hivyo kitabu cha Waamuzi kinaanza kikionyesha waamuzi takriban 12 kama sio 13 ambao wanaliongoza taifa la Israeli sasa katika vita mbalimbali wanavyokutana navyo Kanaani. Kama unanifuatisha sema amina. Maana ukweli ni kwamba jioni leo nawahubiria kwa imani, siwaoni lakini nyie mnaniona, na hapo ndipo imani inapokuwa thabiti. Kwa hiyo ni kama ninaamini ya kwamba mpo na mko live, na katika jina la Yesu Bwana aseme na mioyo yenu. Kitabu cha Yoshua kimeandikwa na Yoshua mwenyewe. Yoshua anaandika kitabu cha Yoshua, na Yoshua, kitabu cha Yoshua kimegawanywa katika makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ni vile ambavyo Mungu, napenda hichi kitu, Mungu anamtayarisha Joshua kuchukua nafasi ya kiuongozi, nafasi ya kuchukua taifa la Mungu katika kando ya mto Yordani, kulivusha mto Yordani na hatimaye kuliingiza taifa la Mungu katika Kanaani ya mbinguni. Kwa hiyo kitabu cha Yoshua kinaanza na matayarisho ya Yoshua mwenyewe, lakini kinaanza na matayarisho ya vile ambavyo taifa linaandaliwa kwa ajili ya kutamalaki Yeriko. Na utagundua kwamba sehemu ya pili ya kitabu cha Yoshua inabeba, na ili linalitia moyo na ninaona linanitia nguvu, inabeba miujiza ya Mungu anayoifanya tena kwa taifa la Israeli ili kuwapatia ushindi dhidi ya Wakanaani, ahadi aliyoitoa tangu kwa Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Musa, na hatimaye anaikamilisha katika wakati wa Yoshua. Lakini kitabu hichi cha Yoshua sehemu ile ya tatu imebeba namna ambavyo taifa sasa linaanza kugawanywa, kwamba wewe utachukua mahali fulani, kabila la Dani mtaelekea hapa, Yuda mtachukua hapa, wewe Kalebu naomba hivyo. Kwa hiyo kinaonyesha mgawanyo wa vile ambavyo taifa la Mungu linagawanyiwa miliki. Hicho ndicho kitabu cha Yoshua. Kitabu cha Yoshua ninakipenda kwa sababu ni statement. Kitabu cha Yoshua ni statement ya kimungu kwamba kile nilichokiahidi tangu kwa Ibrahimu, kile nilichokiahidi tangu kwa Isaka, kile nilichokiahidi tangu kwa Yakobo, kile nilichokiahidi tangu kwa Musa, hicho ndicho nitakachokitimiza hata kama Musa amekufa. Kitabu cha Yoshua ni statement ya kimungu ya kwamba yeye Mungu ni mwaminifu. Hamjanisikia? Anasema hivi, kitabu cha Yoshua ni kauli ya Mungu inayothibitisha beyond doubt ya kwamba yeye ni Mungu mwaminifu. Akitamka inakuwa, akitaka inafanyika. Yeye ni Mungu atimizaye maagano. Yeye ni Mungu ashikaye nadhiri zake. Yeye ni Mungu asiyekubali kushindwa. Yeye ni Mungu aliye mshindi nyakati zote. Na ndiyo kwa ujasiri ninasimama jioni leo kuwatangazia, huyo ndiye Mungu wa kumtegemea. Anastahili kutegemewa. Anastahili kuegemewa. Daudi anatoa kauli katika kitabu cha Zaburi 62:8. Anasema, enyi watu, enyi watu, enyi watu, mtumaini Mungu. Mwaminini Mungu. Mtegemeeni Mungu. Mwekeni kibega, anaweza kutegemeka. Na mimi kama mtumishi wake aliyenipaka mafuta kwa kambi la Kibada 2025, kwa ujasiri mkubwa mno na waambie watu wa Kibada, bado Mungu anaweza akategemewa. Oh yes. Ndio. Mwaka 1405 ndipo taifa la Mungu sasa linaanza kuingia chini ya uongozi wa Yoshua. Musa anakufa. Ngoja nikukumbushe kidogo. Mungu ninampenda maana Mungu anafanya mambo kwa mkakati. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Alipoona taifa limeingia utumwani, sio alipoona. By the way, sura ya 15 ya kitabu cha Mwanzo anamwambia Ibrahim, anamwambia sikia nikwambie Ibrahim. Ibrahim, sikia nikwambie. Hivi lakini Kibada mpo au mmeshaondoka? Kwa hiyo kuna watu humu ndani. Katika jina la Yesu Mungu awasikilizishe neno lake. Ni tamu kama nini? Kama sega la asali katika jina la Yesu. Si ndio? Nije by the way, nimekumbuka. Nisiwafiche, mnaimba vizuri sana. Amna, nimekumbuka. Na mimi bwana sipendagi kukaa na mavitu moyoni, maana usipoyatoa mavitu neno la Mungu halizami. Mimi niseme tu bwana mnaimba. Bwana mnapatia. Ndio. Na nimeshangaa ile kwaya ya vijana Kibada ina wanaume, ina vijana wengi wa kiume kuliko wa kike. Nikasema kuna muujiza hapa. Na mimi nawaambia wale vijana wa Kibada mtaenda mbali sana kama Bwana aishivyo. Lakini tuache utani na yule dada wa kile kikundi cha nani hapa, naye ana jamani, Mungu amempa hiyo sauti. Lakini ile ya kuacha utani kabisa kabisa kabisa, yule dada aliyeimba wimbo peke yake naye Mungu amemjalia. Na kabla sijatoka hapa, nikifika pale dada nitakupa buku. Alafu kuna mtu huko, yani buku tu. Wewe umempa shilingi ngapi? Ayo hiyo buku yako. Si ndio? Kwa hiyo dada nitakugea buku na huo wimbo kesho jioni kama Bwana aishivyo pia utauimba. Na hiyo ratiba nimeshaitangaza. Kwa hiyo nilikuwa nasemaje? Na eti Mungu ni Mungu wa mkakati. Anapanga vitu, anapanga namna itakavyokuwa, na anapanga namna atakavyokamilisha, na atakamilisha juu kwa nani na kwa nini na itakuwaje. Alimwahidi Ibrahimu katika Mwanzo 15, anamwambia sikia nikwambie, taifa litaenda utumwani, litaenda kwa miaka 400, watakaa huko, watateswa, watafanywaje, lakini nitawatoa kwa mkono wenye nguvu, tena nitawatoa na mali mengi. Hawajaandika mali nyingi, wameandika mali mengi katika kitabu cha Mwanzo 15. Kwa hivyo Mungu anaonekana ya kwamba yuko kwenye mkakati. Ni kweli Ibrahimu anakufa, lakini mkakati wa Mungu wa kuwaingiza Israeli Misri, lakini kuwatoa Misri, mpango uko pale pale. Ibrahimu anakufa, mpango unarithishwa kwa Isaka. Isaka anakufa, mpango unarithishwa kwa Yakobo. Yakobo anakufa, mpango unarithishwa kwa Yusufu. Yusufu anakufa, Musa anatokeza katika kizazi cha Ibrahim, kwa Waibrania anazaliwa, na Mungu anatengeneza mpango wa mtoto wake ambaye ni mkombozi wa taifa la Misri. Nampenda Mungu, anasema sikia nikwambie, wewe mama, wewe Yokebedi, wewe Amrani, hamtalea mtoto kwa gharama zenu. Huyo mtoto ana mpango, ana mission. Kwa hiyo ninyi hamtalea, hamna hela kidogo sana. Huyo mtoto nataka alelewe ikulu hapo hapo Misri, watumie hela, watumie mali, watumie maarifa, maana hicho ni chombo changu na hao vitu vyote ni vyangu. Kwa hiyo atakuwa sponsored kutoka kwenye ikulu ya Misri. Nampenda Mungu mwenye mkakati. Kwa hiyo akamtia wazimu yule Farao. Farao anasema watoto wote wa kiume wafe. Akaambiwa wewe, ni kweli unaweza ukawafanya wafe, lakini Musa katwa badani hata kufa mpaka mpango uliowekwa juu yake ukamilike. Si akamweka kwenye safina. Si story mnaifahamu. Binti huko akawashwa mwili, anaambiwa kaoge. Kaoge wewe, hey! Kaoge na usioge bafuni, kaoge mtoni, kwa sababu kuna mission ya kuaccomplish. Nampenda Mungu mwenye mkakati. Anafika anamkuta mtoto, storia mnaifahamu. Anapomkuta mtoto, katoto kanachukuliwa, ana Miriam anakuja, bwana nikuletee mtu wa kunyonyesha. Anaambiwa sasa mama, utanyonyesha, lakini kwa sababu kuna mission ya kimungu anayeaminika, hutanyonyesha bure, utalipwa mshahara na mtoto ni wako. Shehe, kuona wapi hiyo? Kwamba mama akanyonyesha kwa mshahara wa kiikulu. Hivi tuseme ukweli, kwani yule binti Farao alikuwa hajui kama yule mtoto kweli atakuwa ni yule mama? Na anajua mtoto wa Kiebrania. Lakini anafungwa, anaambiwa utamlipa na mshahara. Kifupi tu ni kwamba Mungu akamtumia Musa, akatengeneza maisha ya Musa ili maisha ya Musa yafae kutumika kama kibebeo cha ukombozi wa taifa la Israeli Kutoka katika nchi ya Misri kuelekea katika nchi ya ahadi. Lakini kibaya ambacho ukipendi na sikipendi, lakini ndicho kilichotokea, Musa haingii Kanaani. Ili baadhi ya wafalme katika taifa la Israeli Mungu anawatuma ili wawe viongozi katika taifa la Israeli. Lakini naomba niwaambie, Bwana hataacha kutuma watu, hataacha kutuma viongozi, hataacha kutuma raia ambao watatusaidia kuvuka mpaka tumeingia katika Kanaani ya mbinguni. Muombe Mungu. Muombe Mungu jioni leo akufanye kuwa chombo chake kumwakilisha, kumuonyesha mtu fulani ya kwamba Mungu anaweza kuaminika. Kubali kuwa mkono wa Mungu kumsaidia mtu kutoka Misri. Kubali kuwa mkono wa Mungu kumsaidia mtu kuingia Kanaani. Kubali kuwa mkono wa Mungu kumsaidia mtu kushinda vita fulani hata katikati ya Kanaani. Muombe Mungu, muombe Mungu, muombe Mungu maisha yako kama mkombozi, kama mkono wa Mungu, ili kwa mkono wake hatimaye tuvuke Yordani tuingie Kanaani. Yoshua kwa maana ya jina lake halisi ni mkombozi, na wakati mwingine kwa lugha nyingine wanamuita ni Yesu. Yeye Mungu ameamua kumwekea ushindi wa taifa la Israeli ili waingie Kanaani. Na muomba Mungu jioni leo akufanye kuwa mkono wake wa msaada kuleta ushindi katika taifa la watoto wa Mungu. Sijui naongea na nani, lakini wakati fulani Mungu amemuona bora. Mungu amemuona yeye ni afadhali. Mungu amemuona ya kwamba anaweza akatumika kama chombo. Ngoja niwaambie, Mungu asingeweza kushuka kuwaokoa wana wa Israeli mwenyewe kwa sura yake, mwenyewe kwa uwepo wake. Maana hata hivyo tu, nyie mnakumbuka ya kwamba alipotaka kuongea nao, na tena wameshaoga, na tena wameshajitakasa, walisikia ngurumo na radi na hawakuweza kustahimili. Na kwa sababu hiyo, huenda hata kabla hawajaokoa wangelikufa kwa utukufu wa Bwana, wangelikufa kwa tetemeko na radi ya sauti yake. Na hivyo akatengeneza mtu, akaumba katika tumbo la mama ambaye anazaa mtoto anamwita Musa, na anasema maana nalimtoa majini, nimemhifadhi majini. Na kwa sababu hiyo unagundua ya kwamba kumbe ni Mungu katika mchakato wa kutumia mwanadamu ili mwanadamu huyo huyo Mungu amwekee nguvu na msaada na uwezo ili kupitia yeye ajidhihirishe katikati yake, na ndivyo watu waseme yuko Mungu katikati ya Israeli. Na leo tutaomba ombi maalum kwa watu ambao Mungu aliwatuma katika maisha yetu watuvushe. Leo tutawaombea. Yaani leo tutawaombea. Nasema hivi, leo tutawaombea. Maana wengine wametuonyesha sura ya Mungu. Maana tulikuwa kwenye wakati mgumu. Wengine tulifika kwenye wakati ambapo familia haina chakula. Tukapiga magoti tukamwambia Mungu, je, tutalala njaa usiku wa leo? Na ndipo walipojitokeza katikati ya maisha yetu. Wakasema, chukua 20,000 hizi utakula jioni. Tukageuka nyuma ya ukuta tukasema, hapana, huyu ni Mungu. Na kwa sababu hiyo tutaomba kwa ajili yao, maana walisikia sauti ya Mungu akawatuma kuja kwetu kuonyesha msaada. Na naomba niwaambie ndicho alichokifanya Yesu. Alisema, ule utukufu nilionao na Baba sio kitu cha kujifungamanisha nacho. Nitaacha enzi, nitaacha mamlaka, nitaacha heshima, nitajivika ubinadamu, nitazaliwa kwa mwanamke, nitatoka nikienda katika hori la ng'ombe, kusudi tu kwamba nionekane katika maumbile ya kibinadamu ili niwe msaada kwa mwanadamu kuokolewa. Tutaomba kwa ajili ya watu kama hao. Lakini wazo la pili basi. Wazo la pili. Kamwe, narudia tena, kamwe, katu abadani, usiweke imani yako kwa wanadamu. Kamwe usiweke imani yako kwa kitu cha kimungu. Kamwe usiweke imani ya vitu kwako, usiweke imani ya vitu vya Mungu, maana vyote vinapita, vyote vinakoma, vyote vinakwisha. Jioni leo na kutia moyo, weka imani yako kwa Yesu, maana yeye ni wa milele Zote, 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 zote. Amina. Mungu akileta mtu kwako, Mungu akileta kitu kwako, Mungu akileta watoto kwako, Mungu akileta mume kwako, Mungu akileta mke kwako, Mungu akileta kazi kwako, Mungu akileta biashara kwako, Mungu akileta ajira kwako, Mungu akiweka karama kwako, Mungu akiweka uzuri kwako, Mungu akiweka cheo kwako, Mungu akiweka ubora wowote kwako, katu wa badani hataki uweke tumaini kwavyo, bali anataka kwavyo uweke tumaini kwake. Hata Musa awe na uzuri kiasi gani, ni mwanadamu anakoma. Ni kweli Mungu anamtumia, lakini haimaanishi Musa ni Mungu. Na ndio maana wakati fulani haikujulikana hata kaburi lake lilipo. Maana huenda watu katika kuomboleza kwao wangeliweza kufika kwenye kaburi la Musa na kuliabudu, maana ni kama walimuona Mungu ndani ya Musa, na ni kama huenda wange misinterpret na kumuona Musa ni Mungu. Kama kuna kitu Mungu hapendi kushare ni utukufu wake ambao unastahili kwake. Never on earth. Na ndio maana wakati mwingine anaweza kuruhusu vile tunavyovitegemea viondoke ili tegemeo letu libaki kwake. Kuna watu tumechanganya. Tulipoona watu Mungu aliowatuma kutupatia muujiza, badala ya kurudi ndani na kumwambia Mungu, nimeona ukimtuma baba fulani kuja kunisaidia, tumefika hatua tukawapigia wale magoti wale waliotusaidia, tukasema nikufanyie nini? Nikufanyeje? Maana ni kama tulimuona ni Mungu. Pastor, sijakuelewa. Nampenda Ayubu. Ayubu, Mungu aliweka kila kitu kwake. Hekima kaweka, mke kampa, watoto 10, wa kiume weka, wa kike weka, mali weka, ndugu weka, mbuzi weka, kila kitu weka, weka. Kila kitu kaweka. Alafu unajua Mungu katika kuweka anajivuna kabisa. Mtu wangu ule nimeamua nimgaie mtu wangu. Swaiba. Anamuuliza shetani, vipi? Vipi? Umemwona chombo changu huko? Wewe ni kwa kuwa umemwekea vitu tu na nini. Ni kama Mungu anamwambia wewe acha kujichanganya wewe. Ayubu hajaweka moyo wake na tumaini kwenye vitu vilivyopatia. Ayubu ananiamini mimi. Kama unabisha, vuruga alivyo navyo. Vuruga. Vuruga. Shetani akasema hamna shida. Ayubu mara msiba wa kwanza, watoto wote, sijui ndugu zote, watu wanaingia wanatoka. Taarifa, ng'ombe zako walikuwa sijui wanakula na kunywa, chinja, wamekwenda, imeisha. Nampenda Ayubu anasema Bwana alitoa. Oh, come on. Na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Ndugu zangu, hiyo statement sio nyepesi. Sio nyepesi. Wakati wengine akifa mtoto mmoja tu, kelele hujapata ona. Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Tumaini langu litaenda kwa nani? Nitanyonyesha, nitamwita nani ni mtume mimi? Na nikisema hivi sibezi watu wanaolia msibani. Sina maana hiyo mamdogo, usiende puta na mimi. Mungu bado, shetani bado anamwambia Mungu, ni kwa kuwa afya yake. Anasema haya, gusa na afya, haya gusa, ila tu acha uhai wake, maana bado na makusudi naye. Jamani, Bwana asifiwe. Si anaguswa majipu. Na unajua usoma vizuri ndugu yangu, sio tu majipu mwili mzima. Hivi unajua maana ya mwili mzima wewe? Haya, tukubaliane, kila sehemu nitakapoonyesha usema jipu, kama nijue kama mpo au hampo. Alafu kuna watu wajinga kweli, yani unasubiria Mahali fulani waseme jipu, na mimi sionyeshi, lakini hapo na mahali nako jipu. Halo? Kwa hiyo mwili mzima nini? Nasema mwili mzima nini? Mke wake akasema, baba, kwanza ninavyoona hata msaada wenyewe huna, mali huna, watoto ushaishiwa, ng'ombe huna, wewe mwenyewe afya yako mgogoro. Ushauri wangu tu namna hii ni kuishi na marehemu. Wewe kufuru uende. Nampenda Ayubu anasema, mama, unaonekana kama mwanamke mpumbavu ambaye anaonekana hana imani kwa Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Tupate mema na mabaya yaende kwa nani? Alafu maandiko anamalizikia anasema, katika hayo yote Ayubu hakutenda dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Ninawatia moyo jioni ya leo, tuwekeni tumaini letu kwa Yesu. Naongea na wale ambao Mungu alituletea watu, walipoondoka tukamtukana Mungu. Maneno yetu yalionyesha ya kwamba hatuna imani kwa Mungu. Tena wengine tulisikika tunalia kwenye misiba, maana waume zetu wamelala. Tukasema tumaini langu limeondoka. Wengine tukasema nitakuwa mgeni wa nani? Wengine tukasema nani atanisaidia tena? Wengine tukasema nani atakuwa faraja kwenye maisha yangu? Wengine tukasema mbuyu umeanguka. Nimetumwa na Bwana Kibada. Nimetumwa na Bwana jioni leo nikutie moyo ya kwamba ni kweli vyote hivyo Mungu alivitumia kwa mbaraka kwako, lakini katu abadani usiweke imani katika vitu hivyo. Acha wazazi walale, sawa. Acha wenzi wetu walale, sawa. Acha watoto wetu walale, sawa. Yeye aliyetukutanisha nao, ninasimama jioni leo kuwatangazia, atakapokuja atatukutanisha tena pamoja nao. Na kwa sababu hiyo tumaini lako weka kwa Yesu. Acha biashara zife, sawa. Acha kazi ife, sawa. Acha maduka yateketee, sawa. Acha mitaji ife, sawa. Acha ufukuzwe kazi, sawa. Lakini yeye aliyekupatia katika hekima yake, kama utadumu kumtegemea, yeye atakupatia tena. Yeye ajuaye kuwapa watoto wake vyema, yeye ajuaye kuwapa watoto wake mema, yeye aliyeruhusu vife aweza kuruhusu avihuishe viwe hai tena. Na kutia moyo, kaza moyo, kaza moyo. Mama, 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 sawa, sawa, amelala, sawa, mtoto amepumzika, sawa, alikuwa faraja kwako, sawa, alikuwa tumaini lako, sawa, alileta tabasamu katika uso wako, sawa, ulikuwa na gari ya maana, sawa, ilikusaidia usafiri, ndio, dawa, ulikuwa na kazi, ilikupa chakula, sawa. Lakini ngoja niwaambie, yeye aliyekuruhusu upate, ikiwa ataruhusu viondoke, acha viende, lakini imani yako isitoke kwake. Wazo la tatu jioni ya leo. Kifo cha Musa sio mwisho wa safari ya wana wa Israeli. Sio mwisho. Kifo cha Musa sio mwisho wa safari ya wana wa Israeli. Musa anakufa. Tena Mungu anamchukua vizuri kabisa. Anamwambia Musa, Musa njoo, njoo kidogo, panda mlimani hapo. Hebu chungulia kidogo kule mbele. Unaona nini? Ya Yeriko na nini? Bwana ndio nataka niwapatie wale watu, lakini wewe unaenda kufa. Na yeye anasema hakuna shida, najua nakufa. Lakini anasema ya kwamba Yoshua, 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 Yoshua mwana wa Nuni, Yoshua uliyekaa katika miguu ya Musa kujifunza mimi nilivyo kupitia kwa Musa. Yoshua, Yoshua, ninaomba sasa ushike hatamu, maana ni kweli Musa mtumishi wangu amelala, ninajivuna juu yake, amepumzika katika tumaini, acha alale. Lakini Yoshua, nina habari njema kwako na taifa la Israeli, safari ya Kanaani iko pale pale.
Pastor, nataka kuongea nini? Vyovyote vile vinavyotokea, vyovyote vile vitakavyotokea, bado safari yetu ya kuingia mbinguni iko pale pale. Acha tufe, sawa. Acha ajali zitokee, well and good. Acha vita vitetemeke, sawa. Acha watu dhulumu mali, ndio. Acha vitu tulivyoviheshimu na kuvipenda viondoke, sawa. Acha wapendwa wetu walale, sawa. Lakini jambo moja tunajitia moyo, hatutapoteza dira kwamba yanayoendelea duniani tumekaribia nyumbani. Nataka niwaambie wacha Mungu wenzangu, sio mbali tutakanyaga makao ya amani. Sio mbali. Kama mchungaji ninajisikia uchungu ninaposimama mbele ya majeneza. Hivi karibuni tu, sijui kama ni mwaka jana au ni mwaka huu. Yes, ni mwaka huu. Nimesimama mbele ya majeneza karibu 6 kama sio 10 ya watoto waliopigwa na radi Bukombe. Kusimama kuyaona majeneza ya watoto. Leo ukifungulia taarifa za habari utagundua kuna ajali huku na kule, maroli yanaanguka, maroli yanaangukiana. Sijui watu walikuwa wanaenda kwenye harusi, ngoma imeanguka. Sijui walikuwa wanaenda kumzika mtu, kabla hawajazika kumzika aliyekufa wanazikwa na wao. Acha yote yatokee. Nimenusa, nimeangalia, nimetazama ramani, nimegundua vyovyote itakavyokuwa, tumekaribia nyumbani. Safari bado ipo. Acha wale tuliooa wake watusaliti. Acha watoto wetu watukane ya kwamba hatukuwazaa. Acha magumu yote yatokee. Sawa, sawa. Nimegundua, nimestuka, nimestuka. Hapana, nimestuka, bado safari ipo. Napenda maneno ya Yesu katika kitabu cha Yohana, anasema msifadhaike mioyoni mwenu, munamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali, ninaenda kuandalia mahali watu wa Kibada. Ndiyo mama umefiwa, lakini ahadi yangu iko pale pale, naenda kukuandalia mahali. Najua biashara yako haiendi vizuri, lakini mwanangu pozi kidogo, vikia kabwe, naenda kukuandalia mahali. Ni kweli unapita katika wakati mgumu, lakini sio mbali, naenda kuandalia mahali ili nilipo mimi nanyi muwepo. Safari bado ipo, hatimaye tutaingia mbinguni. Je, mlinzi ukutani wa mji wa Sayuni? Habari zake usiku, asubuhi karibu. Na watangazia Kibada, kuna dalili za kupambazuka. Katika safari yetu twaona nchi kavu, tutalala baharini ni sawa. Come on. Bandari bado mbali, kweli kweli tutaona ufalme. Tunaona nuru yake, nyota ya asubuhi, nyota tukufu na safi inang'aa mbinguni. Watu wa Kibada, furahini, wokovu wetu ukaribu. Tumetazama ramani. Tumetazama ramani. Kweli pwani sio mbali. Twende mbele kwa upesi, tutaona bandari. Furahani, furahani Kibada, imbeni nyimbo zenu. Je, mlinzi ukutani
mwa mji wa Sayuni?
Njoni mbele tuombe. Habari zake usiku, asubuhi karibu. Njoo mbele wewe, kuna dalili za kupambazuka, kuna dalili za kupambazuka. Katika safari yetu twaona nchi kavu, tutalala baharini, bandari bado mbali. Kweli kweli tutaona ufalme, kweli kweli tutaona ufalme.
Tumetazama ramani, kweli pwani si mbali. Twende mbele kwa upesi, tutaona bandari. Furahani, imbeni nyimbo zenu. Furahani, imbeni nyimbo zenu. Joshua, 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 mtumishi wangu Musa amelala. Mtumishi wangu Musa amekufa. Lakini naomba nikupe taarifa Joshua, utachukua nafasi ya Musa. Ni wewe, ni wewe Joshua utakayewaingiza wana wa Israeli katika Kanaani. Mungu anatoa statement ya kwamba kifo cha Musa sio mwisho wa safari. Safari bado inaendelea. Aliloliahidi, maana yeye ni Mungu anayetegemewa. Aliloliahidi kamwe hataacha kulitimiza. Ahadi yake itatimia. Nimesimama jioni leo Kibada kwa ujasiri mwingi kuambia bado Yesu ana mpango wa kurudi kwa mara ya pili. Nimesimama kwa ujasiri, sina woga, sina lepe la tashwishi katika moyo wangu. Najua kuna watu mna miaka mingi mkiingoja hii ahadi. Wengine mmekaa kanisani miaka 40, miaka 50. Wengine mmeona mbona hali inakuwa mbaya, mbona kama watu wanapoteza dira, mbona kama watu wanakufa, mbona kama vitu vinatokea vya hovyo, mbona hivi ni kweli atakuja? Hapana, hapana. Nimekuja kuambia msipoteze dira, msipoteze msimamo. Ni kweli atakuja tena.
Amen.
Yes, atakuja. Na mimi nataka niulize hivi, je, kuna mtu yuko tayari ya kwamba anasema na uje Bwana wetu, neno hili limenitia nguvu na mngoja Bwana aje mara ya pili? Hivi yuko huyo mtu? Samahani kidogo, naona kama mnanyosha wote. Mimi sijauliza wote. Nimeuliza mtu ambaye anasema hamna. Ni kweli vitu vimekufa, nimeona majeneza, nimeona vitu vinapotea, lakini bado nasikia tena nguvu kwamba Yesu anakuja na niko tayari kumngoja. Nilikuwa namuulizia huyo mtu, nataka kuomba naye angalau mmoja tu. Nimewaita huku tuombe mbele wote, sio kwa sababu wote mnataka kwenda. Nimewaita ili kwamba angalau tukae karibu hivi kidogo tuombe wote, lakini haimaanishi wote pia tuna mpango wa kwenda. Nilikuwa naulizia kwamba wale wanaosema Bwana nitie nguvu na mngoja Bwana aje kwa mara ya pili. Oh, Mungu awabariki sana. Labda katikati yenu kuna mtu hajabatizwa na anasema, mchungaji, ninaomba kama sehemu ya maandalio na mimi nataka nibatizwe katika ubatizo utakaotokea hapa Kibada Ijumaa, na mimi jina langu mapema kabisa liandikwe katika orodha ya watakaobatizwa. Nyosha mkono wako juu. Nyosha tu. Na kwa sababu sikuoni, njoo hapa mbele kidogo. Sogea tu hapa mbele. Nataka tukuombe kwa ajili yako. Sijui naongea na nani, sijui. Lakini moyoni mwangu nina ujasiri. Kuna mtu naongea naye jioni ya leo. Anasema hivi, nataka na mimi nitabatizwa. Njoo hapa mbele. Umwendoga ne nyumbani mlenze. Wewe usiogope watu. Njoo. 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 Usiku sasa waesha machweo karibu. Kama yuko mwingine njoo. Usiuzu mama nike tena ule mwendo hata oshi. Njoo, njoo, njoo. Njoo, Yesu anakuja tena. Njoo tujiandae pamoja. Namaliza beti la mwisho. Sio mbali na nyumbani, fikarata tamu njiani. Njoo mbele. La tupoza
Roho wafuta.
Tumeanza kufanya maamuzi jioni ya leo, tutakwenda tukikutumaini wewe Yesu. Sijui hata niombeje Mungu, lakini naomba leo jioni hii na usiku huu, chipusha upya ahadi ya ujio wako mara ya pili. Ninaomba msaidie mama fulani hivi na baba fulani wawe serious na maandalio ya wokovu. Kambi hili la Kibada umelichagua kuwa kituo kimojawapo cha kuandaa watu katika uzima wa milele. Omba mama fulani na baba fulani wawe serious na wokovu wao. Ninajua Mungu kuna chochote hawana hata dalili ya kifo, lakini huenda maisha yao yatakoma mwisho wa kambi hili, sijui. Ila ninachoomba ni hichi: hata kama tutalala wote, ninaomba tulale na tumaini kwamba Yesu utakuja kwa mara ya pili. Kambi hili ninakuomba Mungu tena kwa mara nyingine, kwa niaba ya wahudumu wenzangu na washiriki wote, ninaomba liwe kambi la kuandaliwa kwetu kwa ujio wako mara ya pili. Ikiwa kuna mtu kwa sababu ya mateso fulani, vifo fulani, misiba fulani, maumivu fulani yamemkatisha tamaa mpaka dira imepotea, ninaomba umjaze mafuta upya jioni. Aseme, Mungu ninakushukuru kwa ule mtoto ulionipatia, lakini kwa kuwa umeruhusu alale, basi ninaweka tumaini langu kwako kwamba wewe uliyeruhusu niwe naye utaruhusu nionane naye tena wakati unapokuja mara ya pili.